Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Baba mwenye nguvu na rehema, ninasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tazama watoto wako tunapoanza kujifunza neno lako katika series hii ya kitabu hiki cha Mithali sura ya 30. Nenda kuuliza mkono wako pamoja nasi, tufundishe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ufunuo wako ulio katika neno kapate kudhihirika katika maisha yetu yanapoitwa leo, na neno lako likapate kuzidi kutuimarisha katika maisha yetu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nikiomba na kuamini na kushukuru, amen. Katika wiki hii nikiwa na wewe nataka tupite tufanye expository, tuliangalie neno la Mungu katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 30 mstari ule wa 24, kuanzia 24 mpaka wa 29, 28, wa 29 utaishia pale. Watu wengi wanajua Mithali sura 31 kwa sababu kuna story ya mwanamke wa Mithali, lakini sura ya 30 kuna story ya watu ama viumbe vidogo lakini vyenye akili sana. Kwa hiyo nitasoma katika jina la Bwana Mithali sura ya 30 mstari ule wa 24 ndio nitaanzia. Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo lakini vina akili nyingi sana. Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo lakini vina akili nyingi sana. Chungu ni watu wasio na nguvu lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Chungu ni watu wasio na nguvu lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Wibari ni watu dhaifu lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Wibari ni watu dhaifu lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Nzige hawana mfalme lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Nzige hawana mfalme lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Mjusi hushika kwa mikono yake lakini yumo majumbani mwa wafalme. Mjusi hushika kwa mikono yake lakini yumo majumbani mwa wafalme. Sasa ukianza kusoma mstari huo wa 24 tunapoanzia Mithali sura ya 30, anasema duniani kuna viumbe vinne vidogo lakini vina akili sana. Vipo viumbe vingi duniani. Biology form 1 tunasoma kuna aina mbili za viumbe hai. Kuna plants and animals. Na kwenye plants kuna aina ya kusoma kuhusiana na mimea. Wanasema the study of plants inaitwa botany, and the study of these animals inaitwa zoology. Kwa hiyo unasoma kuhusiana na viumbe hai. Kwa katika viumbe hai wamegawanyika katika kingdoms tofauti tofauti. Lakini katika hivi viumbe hatuongelei kuhusiana na kingdom za wanyama au wadudu, lakini Biblia katika mstari wa 24 kuanzia mstari wa 24 ametaja viumbe. Katika hivi viumbe hai vipo viumbe vidogo vidogo sana, lakini vina akili. Havikuandikwa kwenye Biblia kwa sababu ni viumbe vidogo. Viliandikwa kwenye Biblia kwa sababu ni viumbe vidogo lakini vina akili. Viko viumbe vikubwa lakini pengine havina akili katika context, katika muktadha ambao umeongelea katika Mithali sura ile ya 30 kuanzia mstari ule wa 24. Lakini kinachonishangaza ukianza kusoma mstari wa 24 anasema chungu ni watu. Aha, walitoka saa ngapi kuwa viumbe wadogo wakageuka tena kuwa watu? Sasa kwenye uwasilishaji au uandishi wa Biblia Wametumia personifications, kwa maana kuna watu wamepewa nafasi kama ya ubinadamu na katika uandishi, lakini kutokana na sifa zao. Sasa ukichukua akili za wale watu viumbe vilivyoandikwa, wanafananishwa na watu, ufahamu wao au akili zao. Sasa chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Chungu anatambulika kwa akili zake zilivyokuwa ndogo, lakini chungu pamoja na umbile lake dogo na akili zake zinazoonekana kama ni ndogo, lakini chungu kwa taarifa yako ana akili, anajiwekea chakula kwa ajili ya wakati wa hari. Sasa unaposoma Biblia lazima usome na commentaries tofauti tofauti, lazima usome na vitabu vingine tofauti tofauti ili kupata definition au kupata maana ya neno linalokuwa linatumika kwa wakati huo. Mfano, katika Kiswahili sisi, mfano kama unaongea na Watanzania, ukiwaambia watu wakati ule wa Nyerere au wakati ule wa Azimio la Arusha, mtu wa Uganda au mtu wa China ukimwambia wakati wa Azimio la Arusha, kwa lazima utafute wakati wa Azimio la Arusha ulikuwaje. Ukisema wakati wa Magufuli, mambo yakuwa hivi. Kwa hiyo mtu atataka kujua huo wakati wa Magufuli ulikuwaje. Kwa hiyo Biblia inaposema chungu ni watu wenye akili ambao hujiwekea chakula wakati wa hari, kwa lazima tufanye reference, huo wakati wa hari huo unakuwaje, na kwa nini chungu aweke chakula ili akitumie kwa ajili ya wakati wa hari. Sasa zipo sifa nyingi, ukisoma Biblia kitabu kile cha Yeremia zinaeleza wakati wa hari umepita. Wakati mwingine anasema kwamba mtu amtegemeaye Bwana, anayemtumaini Bwana atakuwa ni kama mtu aliyepandwa kando ya vijito, na hata wakati wa hari huyu mtu ataendelea kustawi. Kwa lazima ujue wakati wa hari unafananaje. Ndio maana Biblia inasema chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Sasa lazima ujue wakati wa hari ni upi. Nitakutajia sifa chache za zinazopatikana au zilizopo wakati ule wa hari. Kwa nchi za mashariki ya mbali, wao wanajua wakati wa hari unafananaje kutokana na hali yao ya kijangwa, haifanani na nchi ambazo zinapakana labda mstari wa ikweta au nchi zingine ambazo ziko katika aina za kisavana. Lakini ukisoma hapa Biblia inasema wakati wa hari ni wakati ambapo kuna ukame, ni wakati ambapo kuna shortage, ni huu ni wakati ambapo ukame, maanake jua ni kali, maji hakuna. Na kwa kuwa kuna ukame, sifa ya pili wakati wa hari, joto wakati wa hari ni kali. Wakati wa hari, kutokana na jua kuwa kali, kutokana na ukame uliopo, kutokana na jua lililopo, basi pia joto lake ni kali wakati wa hari. Bwana Yesu na asifiwe. Sifa ya tatu wakati wa hari, usiku ni mfupi kuliko mchana. Pamoja na joto kali lililoko, pamoja na ukame ulioko, lakini wakati usiku ni mfupi kuliko mchana. Kwa hiyo mchana ule na jua lake lilivyokuwa kali, pamoja na ukame uliopo, mchana ni mrefu. Usiku ukilala kumekucha, yani unashangaa mapema sana, saa 11, saa 10, 12 sijui jua limeshatoka. Mapema sana limeshazama. Kwa hiyo unakuta linachelewa kuzama na linawahi kuchomoza. Kwa hiyo unakuwa usiku ni mfupi lakini mchana ni mrefu. Huo ni wakati wa hari. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati wa hari kuna upungufu wa chakula, haba, scarcity. Huu ni wakati ambapo chungu anajua ni wakati wa kujihifadhia chakula. Kwa sababu gani? Wakati wa hari kuna ukame, wakati wa hari kuna scarcity, wakati wa hari usiku ni mchana, usiku ni mfupi na mchana ni mrefu. Na kwa sababu hiyo ya ukame, kwa sababu hiyo ya jua, kutokana na hali ya hewa, mabadiliko ya tabia ya nchi, chungu anatambua kwamba kuna wakati utafika, hivi nilivyokuwa navyo leo sitakuwa navyo tena kesho. Chungu anatambua kwamba nilichokuwa nacho leo pengine kesho sitakuwa nacho. Kwa hiyo chungu anachofanya wakati kabla ya msimu wa hari haujafika, chungu anajiwekea chakula chake. Chungu anahifadhi chakula chake, kwa sababu Sijui ni nani alimwambia chungu kwamba baada ya msimu huu, msimu unaofuata ni msimu wa hari. Lakini ndio maana kutokana na hizi akili akaandikwa kwenye Biblia kwamba katika haya maisha kuna vitu leo utakuwa navyo. Katika haya maisha kuna siku leo utakuja kuwa na leo unazo fedha. Katika haya maisha kuna siku njema zimeongozana. Katika haya maisha leo unayo kazi. Katika haya maisha leo unazo nguvu. Kuna usiku, kuna siku, kuna majira yatakuja ya msimu wa hari wa maisha yako, ambapo vitu ulivyokuwa navyo leo havitakuwepo tena. Utakuwa una ukame wa hivyo vitu. Wakati huo utakuwa unakaa unapata usingizi mchache kwa sababu hauna muda wa kulala, kwa sababu mawazo ni mengi, umesongwa na vitu vingi, mambo ni mengi na muda ni mchache. Huo ni wakati wa hari katika maisha yetu. Chungu anajua. Mama yangu mzazi, mama yangu Monica Sasali leo kuniambia siku njema huwa haziongozani, na zikiongozana hazirudii tena. Kwenye haya maisha kuna watu ambao waliwahi kufanikiwa. Kwenye haya maisha kuna watu, kuna nyakati walikuwa juu, lakini walishindwa kutambua katika haya maisha kuna wakati walivyokuwa navyo hawatakuwa navyo tena. Wakati wa ukame ni wakati wa kupukutisha. Wakati wa ukame ni wakati wa scarcity. Kuna upungufu mkubwa, na kwa sababu hiyo gharama ya kuhimili maisha ni kubwa. Wakati leo ukiwa katika season ya kwako na bila kujua kwamba kesho kuna hari ya maisha yako, unafanya nini kujiandaa kwa ajili ya wakati wa hari unapokuwa unafika? Wakati saizi unachukua simu yako unamtumia message baby wako, I love you baby, I love you son, I love you honey sana. Wakati unapomtupigia simu anakutumia na emoji. Wakati ukiwa una furaha ya ndoa yako, unajiandaaje kwa ajili ya wakati wa hari unapokuwa unafika? Kuna wakati kwenye ndoa tulizokuwa nazo utatuma message hazitakuwa unajibiwa. Kuna wakati kwenye hizi ndoa tulizokuwa nazo mambo yatavurugika. Wakati ule unapokuwa katika wakati wa hari, unacho chakula cha kukusaidia kutembea katika nyakati ngumu. Ndio maana Biblia inaeleza ya kwamba mtu mwanadamu hataishi kwa neno, maana chakula cha mwanadamu ni neno la Mungu. Yesu akiwa amechukuliwa mlimani, amepandishwa mlimani pamoja na shetani, shetani anamwambia badili mawe haya yawe mkate. Mwanangu, hapa ninamwongelea Yesu, simuongelee Mzee Sasali. Yesu alikuwa anaweza kufanya hilo adventure la kugeuza mawe kuwa mkate. Yesu anamwambia shetani, mwanadamu hataishi kwa chakula tu, bali kwa neno litokalo kwa Mungu. Nyakati za maisha yetu zinapokuwa ngumu, wakati unapokuwa umezongwa na mambo mengi, unalo neno la kukusaidia, unacho chakula cha kiroho cha kukushikilia. Wakati tunasoma habari za Ayubu, alikuwa na majipu mwili mzima, mali zake zote zimegawanyika, mali zake zote zimeharibika, mali zake zote zimeparaganyika. Watu wanakuja wanamwambia Ayubu, wanao na binti zako walikuwa wanakula na kunywa. Wakati huo Ayubu alikuwa kwenye piki ya mafanikio. Wakati alipokuwa kwenye hayo mafanikio, alipokuwa Ayubu ana trend, Ayubu akiwa juu, kila mtu anamfollow Instagram. Wakati Ayubu alipokuwa katika mapito makubwa, watu wanakuja kumwambia wanao na binti zako walikuwa wanakula na kunywa, ukuta kaangukia, wakafa. Mali zako ulizokuwa nazo Bwana Ayubu zimechukuliwa. Wakati nyakati ngumu zimemkuta Ayubu kwenye maisha yake, Ayubu ananyanyuka anasema, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Wakati huu unapokea imprest pale ofisini kwako, wakati huu unalipiwa tiketi ya ndege kwenda katika nchi mbalimbali, wakati huu ofisi inakupa nyumba na gari na vitu ulivyokuwa navyo, wakati huu watoto wako hawana maradhi yoyote. Nini unakusanya kwa ajili ya nyakati ngumu ulizokuwa nazo zitakapokuja kwako kwenye maisha yako?
Neno la Mungu linasema katika Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 4, mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno litakalo katika kinywa cha Mungu. Mstari wa Yohana sura ile ya 6 mstari wa 63, Yohana sura ile ya 6 mstari wa 63, Biblia inasema roho ndiyo itoayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno nikuambiayo ni roho tena ni uzima. Uzima wetu uko katika neno la Mungu. Kila inapoitwa leo, lazima ujikusanyie neno la Mungu katika maisha yako. Nikwambie jambo moja, silaha huwa zinatengenezwa wakati wa amani, wakati kila kitu kiko shwari. Ikusanyie silaha zako za kupambana wakati mbele kuna future inaweza kaja baadaye, wakati baadaye siku za usoni zinaweza zikaja nyakati za hari kwenye maisha yako. Ni nini unakifanya? Nini umejiandaa nacho? Yesu anawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Mimi nakusihi asubuhi ya leo, omba kabla nyakati hazijafika. Yesu alijua, mwanangu, wakati majaribu yakifika utakuwa na nguvu za kuomba. Utapokuwa umepata barua ya kusimamishwa kazi, nini utakuwa unakiongea? Yule mke uliyekuwa unamtumainia katika maisha yako, yule mume uliyekuwa unajivunia katika maisha yako, mambo yatakapokuwa no longer it is, things they are falling apart, utakuwa umejiandaa kiasi gani kwa wakati wako wa hari? Chungu ni wa viumbe wadogo wenye akili, lakini hukusanya chakula chao wakati ule wa hari. Nataka nimalize andiko kwenye Biblia. Biblia inasema, neno la Mungu linasema, ukisoma Biblia kitabu kile cha Mathayo tulipokuwa tumesoma sura ya 6 mstari wa 63, roho ndiye itiayo uzima, mwili haufai kitu. Tumeinvest sana katika mwili, katika miili yetu, tumeinvest sana katika muonekano wa kwetu, lakini tukasahau katika haya maisha zipo nyakati ngumu kwenye maisha yetu. Unajiandaa nini? Unajiandaaje nyakati ngumu zinapokuwa zimekusonga katika maisha yako? Chungu ni wanyama au ni viumbe wadogo, lakini wana akili sana. Wana akili sana kwa sababu gani? Hukusanya chakula chao kwa ajili ya wakati wa hari. Nini unakifanya kujiandaa na dhoruba za maisha zinazokuta hapo baadaye? Ayubu akiwa amepigwa na majipu mwili mzima, mke wake anampa ushauri Ayubu, anamwambia, mume wangu, ikiwezekana mkufuru Mungu ufe. Mke wa Ayubu anamwambia Ayubu, kwa jinsi ulivyopigwa, kwa jinsi ulivyoumia, kwa jinsi ulivyochakarika, kwa jinsi ulivyoisha na haya majipu, mume wangu, ni bora ukamkufuru Mungu ufe. Ayubu anamjibu mke wake, ninamjua ninaye muamini. Una nini cha kuzungumza unapokuwa katika nyakati ngumu? Je, changamoto ya afya ya akili itaanzia hapo? Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, ujiandae kwa ajili ya nyakati ngumu za maisha yetu yanapokuwa yanakuja. Sisi ni wanadamu. Biblia inasema, Yesu anawaambia wanafunzi wake, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Wakati huu ambapo kabla mambo hayajawa katika namna ya dhiki, wakati huu, wakati mambo hayajakuwa katika mfumo wa kihari, unajiandaaje kwa ajili ya nyakati ngumu zinapokuwa zinakuja katika maisha yangu? Ni maombi yangu kwako asubuhi ya leo. Mwanadamu anayo maneno yanaweza kukuumiza, lakini Mungu analo neno. Anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Amelaaniwa amtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa ngao yake, na huyo mtu moyoni mwake amemwacha Bwana. Ni vema leo ukajiandaa kwa ajili ya nyakati ngumu katika maisha, kama chungu anavyokusanya chakula chake kwa ajili ya wakati wa hari. Mungu akusaidie sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.